Ndiyo mimi kichwa kibao, nasema juu ya microphone sura mbo, hiki ni kilio juu ya instrumento kwenye studio ya kurise na kufall. CANNIBAL ndiyo mimi kichwa kibao.
Alright, once again I go by the name the Lyrical DJ Sweet K kama kawaida. This how we do it, Rojo Rojo Friday. Na unajua kila Ijumaa kama kawaida waga lazima niwaletee superstar, celebrity, msanii ambaye amepitia changamoto moja au mbili. Na sababu ya mimi kuletea pengine wasanii ambao wamekuwa katika hii safari kwa muda mrefu ni kwa sababu pia na wewe uweze kuwaza vitu kitofauti, uweze kujua changamoto ambazo wamezipitia, uweze kuelimika na kitu kama hicho. Alafu pia kwa sababu ni wasanii tuweze kupatia burudani. Najua msanii ni kioo cha jamii. Yes, leo niliingia kwenye mitaa, it's all about hip hop. Ningependa sana msanii wa hip hop ambaye amekuwa hapa. He's a legend kulingana na mimi, yeye mwenyewe pia atakuwa kama anatuhakikishia hilo. Lakini wacha nisiseme mengi, najua wasanii wangu wakishafika au ndo watakuwa wazungumzaji kwa wingi. Ila kwa sasa stay tuned, it's a Rojo Rojo Friday. I go by the name the Lyrical DJ Sweet K. Na leo niko na Cannibal.
Yeah. Mambo vipi bro?
Karibu sana bro.
Kabisa, nimefurahi, asante sana kwa kuni host.
Yes.
Na this is a big show.
Asante sana.
Kabisa, kabisa.
Najua legend akisema this is a big show, then it means it's a big show.
Eh, kabisa, kabisa.
Kwanza nimetumia neno legend. Katika nyimbo yako ulisema you're ready for war na wewe ni legend.
Yeah.
Niko ready for war, ready for war, ready for war, 'cause I'm a legend.
Nikikupatia hilo jina legend, is it true?
Yeah. Kabisa. Mi ni legend kulingana na mahali tumeutoa huu mziki mpaka mahali tumeufikisha, ndio kizazi kikaja kikachukua mpaka nikabadilika.
Yes. Yes. Ehe. Ehe.
Unaona, so hapo unaona kuna faces na story behind it, yeah.
Ehe. Asante sana. So hizo story tutakuwa tunazipiga kwa leo.
Asante sana.
Umesema mahali tuliutoa huo mziki, mtu atakosa kuelewa kwani nyinyi ndio mlianzisha mziki, lakini kulingana na mimi the Lyrical DJ, nadhani umeniinspire sana, nimekuwa nikisikiza miziki yako toka kitambo.
Yeah.
Kwanza tuanzie hapa kwa Cannibal.
Asante sana.
Cannibal kama mnyama fulani, yani zombie fulani hivi, alafu ni jina ambalo pia likakufaa zaidi kwenye hip hop.
Yeah. Yeah.
Mbona Cannibal?
Cannibal, yani unajua hip hop ni ile struggle ama kitu kigumu.
Yes.
Na sana sana hip hop tunaimba kuhusu struggle zetu na real life, vile situation vijana wanapitia, situation tu za mitaani vile mambo huaga.
Yes.
So Cannibal nilipewa ili jina na marehemu Poxy Pressure, na nilipewa ili ni kama mnyama mbaya kisichoeleweka, yani unaona huyu anakuja na style zingine ambazo hazieleweki, unaona.
Naam. Ehe. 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 Ehe.
So Poxy akaniambia bana, Cannibal naona inakufaa fresh kwa sababu hawa ma MC unawameza, unawatafuna, unaona, ikabidi nikachukua hilo jina.
Au sio? Ukizungumzia Poxy Pressure unazungumzia one of the legendary pioneer wa mziki.
Yeah. Yes I.
You understand?
Yeah.
Kwanza kukutana na Poxy Pressure ilikuwa ni undugu, unatoka familia moja ama?
Hapana. Alikuja miaka ya nyuma, ni miaka mingi tuseme kama ma 1990 kitu.
Yes.
So alikuja kufanya mziki pande zile zetu za Mombasani.
Wa?
Kulikuwa kuna producer mmoja anaitwa Madebe, alikuwa ni mzungu.
Yes.
Yeye peke yake ndio alikuwa na studio pale. So Poxy walikuwa wanafanya kazi pale na ule jamaa.
Naam.
Na sisi ilikuwa ni tuko shuleni tu, lakini tulikuwa ni vijana tunapenda mziki sana.
Aha.
Unaona?
Aha.
So katika harakati za mziki, ma jam session zile na hapa kule parapata nini, tukapatana na Poxy.
Aha. Aha. Aha.
Poxy akanispot, akaona kijana huyu nikimshika hivi, nikimtengeneza hivi atakuwa hii ni silaha.
Kutakuwa na shughuli.
Unaona?
Alafu sasa Shatta naye pia ikatoka wapi? Cannibal Shatta.
Yeah.
Aha.
So Shatta nilipewa na watu mitaani kwa sababu ya style zangu zile ambazo na nini, alafu pia unajua sisi ni watoto wa mitaani, lazima pia kidogo vurugu nini hapa mara pale tumeshikana matai nini.
Au sio?
So Shatta ikakuwa huyu jamaa wachana naye, yani huyu ni Shatta.
Hivi kwa nini hip hop inakuwa inahusiana na kidogo mambo na kama watu wanaona kama hiyo image yani ya vurugu, vijana wa hood ambao kidogo wamepotea, lakini nikikuona na kuona mtu fulani ambaye una mwelekeo na vitu kama hivyo, ni kwa nini kwanza?
Kabisa, kabisa. Wengi wanaona hivyo, lakini unajua hip hop si haiko pale kwa vurugu wala nini, iko pale kuelimisha na kuweka vilio vilivyo mtaani kwenye limelight.
Unaona, so sana sana ukiangalia kama Ukoo Flani Mau Mau walikuwa wanafanya sana zile vitu wanapitia mitaani, polisi operation nini, vitu kama vile.
Mhm. Mhm.
Unaona, so wanaweka wazi, yani this is what is going on huku chini, kama hamjui huko juu, basi huku chini hivi ndio mambo yalivyo.
Mhm. Mhm.
Unaona, so sana sana ilikuwa tu ni kuweka tu zile struggle, crisis, situation, social na domestic issues ndio tunazi highlight sana kwenye hip hop.
Mhm. Mhm. Wewe nadhani uanzaji wako wa muziki umeanzia Mombasani, lakini kule Mombasa kuna wahuni wanakuambiaga ukienda kule beach wanakuambia beach gumu. Hivi ni kwa nini wasanii wa kutokea Mombasa, na sio Mombasa peke yake, hata Eldoret na Kisumu lazima waje Nairobi ndio watengeneze msingi wa mziki?
Yes. Kweli.
Mhm. Huwaga ni sababu gani? Sababu wewe umekuwa for long time, maybe umestudy kitu kama hicho.
Yeah.
Mhm.
Nimestari hiyo kitu na naweza sema sana kwanza, nyakati zetu ilikuwa ni media sana ndio inatu limit media, kwa sababu mziki mzuri upo, alafu pia sisi kama wasanii wenyewe inahitaji tujitume, unaona.
Yes. Mhm. Naam. Mhm, mhm.
Manake unaambiwa mfalme hatambuliki kwao, lazima atoke nje ndo akatambulike.
Naam. Mhm.
Hata Yesu mwenyewe kwao walikuwa hawezi kufanya mambo makubwa, alipotoka ndo akaweza kufanya zile miracles, signs and wonders.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona, so ni muhimu sana pia msanii aweze kujituma, atoke, ajichanganye na wengine, aangalie wasanii wengine wanafanya nini, ni nini mimi sifanyi, na huu mziki unatakiwa vipi, na ni vipi unajichanganya na wenzako maproducer tofauti, utapata mwelekeo.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Aha. Aha.
Alafu nimekuja kuona kitu chengine ni kwamba center Nairobi kuna watu ambao wako tayari kukushika mkono kimziki.
Naam. Mhm.
Watu wako wengi, unaona.
Mhm. Naam.
Lakini sasa kule nyumbani unaona watu wanaona niwekeze pesa zangu kwa huyu nitakuwa natupa, haiwezi.
Ah, haiwezi.
Unaona, hawajaaminia kwa sababu Nairobi wameona inafanya kazi na hela inaingia, ni biashara.
Kweli. Kweli. Mhm.
Unaona, so kule kwetu bado wanataka wafunguliwe macho, vitu kama vile.
Mhm. Labda unahisi wanaweza funguliwa macho kivipi? Kwa sababu mtu kama mimi ningependa kuona mziki pia ukikua sehemu kama hizo. Eldoret pia wao wanajivunia mziki wa kizazi kipya.
Kweli kweli.
Mombasa wanajivunia kama ni CANNIBAL yuko Mombasa, hajakuja Nairobi, yuko Mombasa na anatusua hivyo hivyo.
Kabisa.
Labda ni kitu gani ambacho kinaweza fanya pia tuweze kuweka ile confidence kwa wawekezaji? Mm.
So kitu ya kwanza ni kwanza unaaminika kwa na talenta yako na unajua kweli mimi naenda mahali, unakuwa msanii ambaye uko consistent.
Mhm. Naam.
Si ati unatoa ngoma moja alafu unapotea.
Kweli.
Unakuwa uko consistent, kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili ni viongozi wetu wale ambao wako kwenye makaunti waweze kutengeza mazingira ambayo yanafaa kwa wasanii wao ili kukua, kwa sababu waking'ara kutoka kwa ile kaunti, kaunti imeng'ara, viongozi wameng'ara, unaona, na wanabeba bendera ya hiyo kaunti.
Mhm. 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 Naam. Kweli. Mm.
Kitu cha tatu ni kwamba wawekezaji kama corporates waweze kuwaaminia wale wasanii na waweze kuweka vitu zao ama hela zao kuwajenga wale wasanii ili waweze kuchipuka kutoka kwa kaunti zao.
Naam. Mhm.
Unaona, maanake huwezi kwenda kwa jirani akakuamini kuliko kwenu.
Kweli. Kweli kweli.
Unaona, So lazima uaminike kwenu, mcheza kwao utuzwa siku zote.
Mhm. Utuzo. Mhm.
So kwenu ukiweza kuaminika, viongozi wameweka mazingira mazuri, wewe msanii mwenyewe pia unajiaminia na unajituma na uko consistent kwenye game.
Mhm. Mm.
Manake sanaa haitaki ati huko mara huko mara hivi mara unasema wacha nipige kazi ya kuuza miogo hii, huku kumekuwa kugumu, unaona.
Kweli. Mhm. Mhm. Mhm.
Inataka pale pale, manake msumari ukipiga mahali pamoja kila siku patatoboka tu.
Concentration. Aha. Aha. Kweli.
Au sio?
Kweli.
Yeah, man.
Umetaja Ukoo Flani au ni watu ambao ulifanya nao kazi enzi hizo na Mau Mau pia, na naweza sema nyinyi ni magwiji katika upande huo wa hip hop na mliweza kuleta picha tofauti ya kuonyesha kuwa watu mziki unalipa na mziki ni kitu kizuri.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Kwanza uhusiano wako, tutaanza kwanza na Sharama kwa sababu ulikuwa huwezi kutaja CANNIBAL bila kutaja Sharama.
Yeah.
That duo ilikuwa yani konki sana. Yes, jamaa anasema konki fire.
Konki fire.
So Sharama yuko wapi? Je, bado mnafanya kazi na Sharama? Kwa sababu naamini mitaa inawadai bado.
Kabisa. Sharama yuko bado ni ndugu yangu, tunaongea sana, tunatembeleana na ni ndugu yangu wa karibu sana.
Naam. Naam. Ehe.
Ila kikazi hatujakaa ati kusema tunafanya kazi, japokuwa kulikuwa kuna hilo wazo wakati wa nyuma kabla nipokee wokovu.
Mhm. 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 Mhm.
Ila sasa hivi tunaona sasa niko pande nyingine.
Umevuka upande wa pili.
Nimevuka pande nyingine, unless sasa tukifanya kitu hiyo kimelewano na pia tuwe tunampa sifa Mwenyezi Mungu ama tunaimba kitu fulani Kuelekea pande hizo.
Mhm. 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 Kweli. Kweli. Mhm. Kwa sababu pia mazungumzo yetu ya siku ya leo najua ulivuka upande wa pili, lakini bado nitabaki upande huu kwa sababu ni kama living testimony ya pia unatuelezea maisha ambayo uliyapitia, nadhani itakuwa sio dhambi.
Yeah. Yeah. Kabisa.
So labda kulikuwepo na kitu kama bifu ama wewe na Sharama mliamua tu kupart ways, labda nini kilitokea labda? Na pia utuelezee na Ukoo Flani na Mau Mau, mbona mkachana? Sababu mlikuwa mnafanya kazi nzuri.
Yeah. Kabisa.
Mm.
Na Sharama naweza sema hakukuwa na bifu yoyote, ni tu wakati ulifika na majukumu yakazidi na kidogo
Mhm. Kweli. Mhm.
katika haya majukumu ikawa sasa mziki kidogo ina utata, alafu hapo ndio officially tulitoka Mombasa kuja Nairobi, so tulikuwa bado tunajitafuta, lakini si ati kuna kitu chochote ambacho ni nini, japokuwa mimi nilikuwa nataka pia kupursue mziki kama mimi kama Cannibal, ndo nikaanza kufanya single zangu na wasanii tofauti tofauti.
Mhm. Kweli. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Upande wa Ukoo Flani Mau Mau, Ukoo Flani Mau Mau si unajua ni genge kubwa, jeshi, na kwa muda mrefu Ukoo Flani Mau Mau wamekuwa chini ya maji kwa sababu moja au nyingine, wengi walisafiri, wengi hawapo tena tunaishi kama vile kitambo, hatuishi tena kama vile kitambo.
Naam, ilikuwa jeshi. Mhm.
Wengi wametoka, wengi majukumu yaliyoingia wakawa wazazi, wengi wakaona sasa mziki kidogo wakateteleka kidogo, unaona.
Ya kweli.
Lakini Ukoo Flani Mau Mau wako, kuna baadhi yao bado wanapiga mziki na ni ile tu watu wako mbalimbali, lakini watu wako.
Mhm. Naam, naam. Mhm. Mhm. My City, My Town.
My city, my town. This is how we do it, this is how we get down. My city, my town. This is how we do it, this is how we get down.
Sana.
Ukahama, ukatoka Mombasa, ukakuja Nairobi, tukaona kidogo mambo na neema pia zinaonekana katika mziki, ukakutana na Prezzo.
Yeah.
Ya hiyo ngoma I think was one of the biggest song at the time wakati mlikuwa mnatoa. Na naamini katika wasanii wa hip hop ambao walikuwa wanatoa hit after hit ilikuwa ni wewe, alafu una kama sauti fulani ambayo ukisikia utajua tu huu ni CANNIBAL hata bila kwenda mbali.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Labda pia uhusiano wako na Prezzo ulikuwaje, na nyinyi ni maleje nyinyi nyote, na labda kulitokea pia kitu mkaacha kufanya kazi pamoja, sababu niliona pia baada ya Sharama Prezzo pia mkawa mnaingiana vizuri kweli yani.
Kabisa.
Mhm.
Yeah. Naweza sema unajua mi ni msanii universal. Popote pale, popote kambi, unaona Prezzo ni ndugu yangu na ni mtu wangu wa karibu sana ambaye amenichanua kwa mambo mengi, amenifungua macho kwa mambo mawili matatu.
Very true. Mhm. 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 Mhm.
Wakati tunafanya My City My Town,
Mhm.
ilikuwa pleasure kufanya na yeye kwa sababu ilikuwa tunaleta mtindo ule wa Badman na Wizi, kwa sababu watu walikuwa wanamwambia yeye ni Badman, mimi ni Wizi, so tulikuwa tunaleta kitu kama kile.
Mhm. Kweli eh. Mhm.
Ilikuwa safari mzuri tu, ila kuna wakati fulani yeye akawa ameenda Big Brother na mimi sasa nikawa nimekwama, na unajua Big Brother ni miezi kadhaa, so lazima ningeendelea kutoa mziki
Mhm. Naam, naam. Aha. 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 Kweli, ungeendelea kivyako. Aha.
So mimi nikaendelea tu.
Mhm.
Saa yeye alivyokuja, kwa kuna ngoma tumefanya, tukaingia studio tena tukaongeza ngoma, japo nikapata na ule msukumo wa vijana wetu wa nyumbani kwamba bana Cannibal, ye rudi nyumbani, njoo usimame kama MCA, unaona sasa
Mhm. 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 Tunaelekea hapo. Wajua, wanasemaga the internet never forgets. Wajua pia kwenye mitandao katika pitapita zangu kidogo nasikia jamaa alipoenda Dubai kupiga show, huyo ni CANNIBAL sasa.
yeah.
Kaenda piga show, kufika kule Dubai promoter kidogo akaingia mitini nini.
Yeah.
Kwanza hizi tabia za mapromota mbona zinakuwaga hivi? Alafu ndio Prezzo kidogo akawa ni kama ana backbite. Alafu kidogo muhuni kurudi akaamua sasa naona niga tutaishi pamoja.
Yeah. Kweli kweli.
Mhm.
Nilienda Dubai mwaka wa 2012 na nikafanya show zangu nini hapa pale, lakini kidogo show ya mwisho kukawa na huu producer, I mean promoter ambaye hakuwa ati ni wa kikweli, ambao amefanya wasanii wengi sana, amewafanya hivyo kama wasanii wengi wakubwa tu wa Kenya amewafanya hivyo, amewaacha stranded.
Naam. Mhm. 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 Aha, aha. Naam. Mhm. Mhm.
Japokuwa mimi alikuwa anataka kufanya hivyo, nikamcounter, nikampata kabla, unaona, kwa sababu mimi nilikuwa niko na family, ndio yeye alikimbia, alafu akaanza kuandika mitandaoni mambo yake, unaona, but mimi nilikuwa na family pale, nilikuwa hata niko kwa family, so nilikuwa sina stress hiyo.
Mhm. Kweli. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Na pia Ile visa niliyoenda nao niliongeza nini, yani nilikuwa niko fresh tu.
Aha, aha.
So mitandaoni kwa kule wanasema jamaa amekwama nini, ndio nikaona ndugu yangu ameongea vile, but mimi kwangu haikunikwaza sana kwa sababu unajua pia wasanii wengi ni watu wa kiki tu, unaona, na sisi ni sisi ni watu down to earth na tuko real,
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Naam, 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 kweli. Aha. Mm. Unazungumza kitu lakini haukimaanisha Aha.
ukimaanishi ni watu wa kiki tu, lakini sisi hatutafuti kiki.
Mhm. Labda mlikutana na Prezzo mkazungumza kuhusiana na hilo ama ulipotezea?
Ah, mimi nilipotezea tu. Unajua vitu vingine pia unaona, unaambiwa usishindane na mjinga, utakuwa mjinga wewe.
Naam. Mhm.
Unaona?
Kweli turudi hapo kwenye mapromota. Wasanii wengi wamepatikana katika janga kama hilo, na ni kitu ambacho kiko ni kama kitu ambacho kiko continuous, yani hakijapata suluhu.
Yes sir.
Mapromota wana organize event, unapata hata juzi niliona party fulani kidogo ilikuwa Gengeton party, nilisikia kulikuwa na shida na mapromota.
Yeah.
Hivi ni wasanii wanaingia kwenye mkataba bila kusoma mkataba ama ni mapromota ndio wameamua kucheza mchezo wa paka na panya na wasanii?
Nafikiri ni mapromota tu ile wana organize show, pengine wanadhani watavuna zaidi ya vile walivyowekeza.
Mhm. Naam. Naam, naam.
Unaona, na akiona kidogo kuna utata anakimbia.
Mhm. Mhm.
Unaona, sana nataka lakini panapo maelewano na mkataba inakuwa ngumu wewe kukimbia wala nini.
Mhm. Naam.
Ndio maana ni muhimu sana msanii kuwa na management, ni muhimu sana msanii kuwa unajielewa, uko na timu yako.
Naam. Mhm.
Unaona, uko na lawyer.
Mhm. Mhm.
Unaona, so chochote pale kila kitu inakuwa kwenye under agreement, na inakuwa ngumu promoter kukimbia.
Mhm. Mhm. Hivi tukizungumzia management all this time mimi nakuonaga tu yani uko na team sometimes ele kwa kipeke yake, yani sijawahi kukuelewaga, labda unakuaga na team management ama unaishigi aje katika hii?
Yeah. Msela. Nilikuwa tu, unajua mwanzo tulikuwa tumeanza mziki kama fani tu, ile kitu tunakipenda moyoni.
Mhm. Mhm. Naam.
So mambo mengine mengine ilikuwa hatujui wala hatuna, unaona.
Mhm. Naam.
Tukiwa Cannibal Sharama tulikuwa ni sisi ndio management, sisi ndio kila kitu, unaona, sisi ndio kila kitu, unaona.
Mhm. Aha. Aha, ndio kila Aha.
Lakini kwa sasa hivi niko na management, nimejipanga fresh, kila kitu fresh.
Mhm. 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 Sawa sawa. Umevuka upande wa pili na pia kuna swala la mheshimiwa, eh? Ulikuwa umesimama kiti miaka ya nyuma.
Yeah.
Tunapiga breki kidogo tupate maji ya kunywa. Tukirudi utakuwa unatuambia kuhusiana na hilo mambo ya mheshimiwa, na utakuwa pia 2022 tukuone kwenye debe ama vipi?
Yes. Kabisa.
Anyway, this all about Rojo Rojo Friday. I go by the name the Lyrical DJ Sweet K. This how we do. Niko na Cannibal, msanii legendary, msanii ambaye ameweka blueprint katika mziki wa hip hop. Na ukizungumzia hip hop basi hautakosa kumzungumzia msanii kama Cannibal Shatta. Ila kwa sasa sio Cannibal Shatta, ni Cannibal the chosen one. So tukirudi tutakuwa tunajua zaidi kuhusiana na hilo. Let's go.
Teacher, you know I'm the gangster, street hustler. Bado naleta disaster, yeah, street hustler. Teacher, you know I'm the gangster.
Yes, you're back once again. Wanasemaga once a soldier, always a soldier. Sasa alikuwaga Cannibal Shatta na sasa hivi ni Cannibal the chosen one. Lakini mimi ningependa kujua, je, Cannibal mheshimiwa ndio mgani? Cannibal, kwa nini kwanza kwenye siasa?
Yes sir.
Hip hop na siasa inakuwaje?
Kama unavyocheki wenzetu Tanzania ni wana hip hop wale ambao sasa hivi wamechukua kwenye ubunge na nini.
Kweli naona hata Mwana FA amechukua.
Yeah.
Aha, naona aha.
Unaona Professor J yuko kwenye siasa nani.
Kabisa.
So unajua hip hop ni ukombozi.
Mhm. Kweli.
Kitu cha kwanza hip hop ni ukombozi, na sisi ndio wale ambao tumebaki wa kukomboa generation yetu, unaona.
Mhm. Kweli. Aha.
Isipokuwa sisi nani atasimama kwa ajili yetu?
Naam, naam.
So niliangalia ward yangu ama kaunti yangu, nikaona vijana wengi wanapata tabu, wanapotea kwa sababu ya madawa kulevya ama njia moja ama nyingine.
Aha. Mhm. Yes.
Unaona imekuwa ni janga, unaona.
Kweli kabisa.
So nani atasimama ili aweze kuaddress hizi vitu, ama kwa sababu vijana wanaongea lugha ya kijana na mimi naongea lugha ya kijana kwa sababu mimi ni kijana, unaona.
Mhm. Yes. Naam.
So hao wengine inakuwa wako tu pale, hakuna mabadiliko, hakuna kitu ambacho kinafanyika. So mimi nikachukua kama mimi, na maanake mimi ni kioo cha jamii, sio?
Mhm.
Na nikiona wrong tunaweka sawa, tunaweka right, kwa sababu hip hop ni ukombozi.
Kweli. Mhm. Very true.
Tunaimba kile tunafanya, unaona.
Kweli.
So nikaamua wacha nisimame hapo, ndo ikabidi bana Kupitia pia vilio vya vijana wengi pale wakaniambia bana, tutakushika mkono wewe.
Mhm. Naam. Katika swala la uongozi na wananchi ambao wanachagua viongozi, kuna masuala mawili au matatu tunaweza kuzungumzia.
Yes.
Kitu cha kwanza ni kiongozi wakati anaingia pale anapoteaga, yaani yale vigezo ambavyo alikuwa amewekea watu, zile sera alizouza, wakati anaingia kwenye kile kiti anakuwa anasahau tena ground.
Yes.
Alafu kuna kitu chingine pia umekizungumzia cha vijana kuingia kwenye mihadarati nini, ni swala ambalo liko sana Mombasani, you understand.
Yeah. Yeah.
Nadhani mtu kama mimi na wewe tutakuwa tunaelewa zaidi, lakini tukuja hapa kwa kiongozi, unahisi ukipata kile kiti utakuwa sio kama wale ambao tuwezi kuwataja?
Kabisa. Kusema la kweli, unajua mimi ni mtu wa watu kwanza, alafu watu ndio wamenijenga mimi mpaka huu usanii wangu unaniona hapa ni watu, unaona.
Naam. Kweli. Naam.
So huwezi kukimbia watu kwa sababu watu ndio wewe kiongozi, unaona.
Very true.
So kusema la kweli, mimi siwezi kukimbia watu, na kwa sababu wale watu ndio kesho watasimama watasema huyu muache aende tena.
Kweli. Naam.
Sasa mimi nataka kuwa mfano mwema na mwanzo haijawahi kufanyika msanii kuchukua kiti. So nataka nianze kama mimi kwa sababu mfano tunaonesha na wengine wafuate.
Naam.
Yeah.
Labda na swala la mambo na drugs, vijana wamepotea sana.
Yeah.
Imekuwa ni kampeni ambazo zimepigwa kwa miaka nenda miaka rudi, lakini mabadiliko kidogo yanakuwa hatuoni mabadiliko vile. Ni kitu gani unahisi sasa, tuongee sasa katika nafasi yako ya mheshimiwa. Sasa tuongee kama nafasi yako ya mheshimiwa, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya kidogo kubadilisha ile taswira?
Yes. Unajua kwanza vijana lugha nyingine hawaelewi. Lazima wao umetoka pale pale kwao mitaani. Unaona, na mimi ni mmoja wao kwa sababu sisi ni wa mitaani.
Naam, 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 naam.
So ile language wao wanaelewa ni ile ambayo mimi nilielewa na nitawaongelesha.
Naam. Hebu kidogo tu tupige uzushi. Hii ni testimony.
Au sio?
Labda kidogo wewe pia ushai kuaga katika matumizi ya madawa ya kulevya.
Yeah. Kusema la kweli, nilikuwa hapo, unaona, na wengi wananitambua, na unajua tulikotoka ni mbali na mambo ambayo tumeyafanya ni mengi, na zote hizo ni testimony kwetu.
Naam. Naam. Naam, naam. Kweli.
Na nikirudi pale nikiwaambia bana, wacheni hii twendeni hivi, inakuwa watanielewa zaidi kwa sababu mimi wananijua vizuri mwanzo wangu mpaka mahali nimefika mpaka wapi.
Aha. Naam.
So wanahitaji tu kuongeleshwa lugha ambayo ni yao.
Naam.
Kwanza lugha iwe ni yao, wanaelewa. Unaona, kitu cha pili ni kwamba mambo yanaonekana yanafanyika, kwa sababu huwezi mwambia mtu wacha hii alafu what next, unaona.
Naam. Very true.
Mtu anahitaji kazi ama anahitaji kitu aweze kujimudu na aweze kusonga mbele, unampa mchongo gani kama kiongozi, unaona.
Aha.
So hivyo ndio vitu ambavyo lazima tuviangalie, na hivyo ndio vitu ambavyo vinawakumba sana vijana, kwa sababu percentage kubwa ya vijana na kura ziko kwenye vijana.
Kweli.
Percentage kubwa ya kura iko kwenye vijana, na vijana ndio hawashughulikiwi, wanatumika tu wakati wa kurusha mawe ama mambo mengine ya kuleta uzozo, alafu wanapromisiwa vitu ambavyo hawatawahi kuviona mpaka baada ya miaka 5 tena wapewe 50 50, waharibu hapa pale, unaona.
Kabisa. Aha.
So imekuwa ni mtindo, imekuwa ni mtindo. So mimi nikaona hii ni mambo gani, na tunaenda tukizeeka. So usipong'oa keki yako sahihi, basi utakuwa wewe umeambulia patupu, sio?
Kweli. Nadhani kama wewe ni kijana pale nyumbani umeweza kujifundisha. Kuna kitu nimekipenda hapa hivi. Wewe unapewa 50 50, alafu wewe ndio unapewaga pia jiwe kurusha. Wewe pia ndio waga unasubiriwa kuleta ile ile kura. Sasa kwa hivyo kuanzia leo waza hilo kwa makini sana. Lakini kwa leo Return of the Monster bado na kill na bado naleta disaster. Hiyo ni lyrics kwenye ngoma ya Wele Wele ambayo ilifanya na kina Nonini, Naiboy na kadhalika.
Yeah.
Return of the monster, bado na kill, bado naleta disaster. Call me real gangster, toka Mombao na wakilisha marasta.
Yeah.
Wakati nilisikia ile lyrics nikajua yes, msanii wangu amerudi.
Yeah.
Then kidogo kavuka upande wa pili.
Niko na keys za kingdom. Karibu Buddha.
Labda ulikuwa hujajipanga kuvuka ama kuvuka ilikuwa kwaje? Alafu kwanza mbona ukaamua kuvuka? Kwa sababu sisi kulingana na vile tumezoea mazingira ya muziki kwa siku hizi, wao ndo wanavuka kurudi upande wetu.
Yeah. Yeah.
Na mbona wewe uliamua kwenda upande ule?
Unajua Mambo ya Mungu ni mengi na huwezi elewaga, kwa sababu mimi hata mimi sikuwa nimepanga ati itakuwa hivyo, lakini sasa ni ile sauti yake iliyokuwa ndani yangu.
Naam. Very true. Yes. Mhm.
Kwa muda nimekuwa na hiyo calling, nimekuwa na huo mwito, kwa sababu hata ukiangalia ngoma zangu Kichwa Kibovu, Street Hustler zote za nyuma, nimekuwa nikitaja Mungu pale, unaona, na ni kitu ambayo ilikuwa inaongea ndani yangu mimi bila mimi kujua.
Mhm. Naam. Yes. Yes, yes, yes. Naam. Yes.
Lakini sasa ikafika wakati wa hizi kampeni nikaamua kutembea na mtu wa Mungu na akanionyesha mambo makubwa ambayo sijawahi kuona, yaani miujiza naona vituko, unaona, vitu ambao nilikuwa nasikiaga tu, lakini sasa najionea na macho.
Naam. Mhm. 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 Naam.
So siku moja nilikuwa kwenye hizi fellowship zake, akaniombea na nguvu za Mungu zikaja juu yangu na sauti ya Mungu ikaniongelesha pale, unaona, na ikawa nikajua hii this is God, kwa sababu ukitaka kujua
Mhm. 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 Mhm.
Toyota imetoka wapi utaenda kwa manufacturers wake, unaona, watakueleza kuhusu Toyota.
Kweli. Eh, aha. Mhm. Mhm.
Na mimi sasa vile vile ukitaka kujua Benz utaenda kwa manufacturer wao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na sisi tumeumbwa in his image and in his likeness, maandiko yanasema.
Very true. Mhm. Mhm.
So niliconnect immediately kwa sababu life is spiritual, alafu God is a spirit, na mimi I'm the real me is the spirit man, unaona.
Mhm. Yeah. Mhm. Yes.
So nika connect pale nikajua huyu ni Mungu ananiongelesha.
Very true. Kwa sababu pia wewe umepitia maisha ya upande huu na upande mwingine, nadhani utatupatia hii picha. Je, kuna suala la ushirikina? Ni ukweli?
Swala la ushirikina lipo tena, it is very real. Ili ni swala ambalo kule kwetu pwani si jambo geni.
Naam.
Ni watu ambao wanashiriki ushirikina iko, na bila Mungu unajua sasa inakuwa ngumu kupigana na kitu ambacho ukioni wala ukijui ni vipi, unaona mambo.
Mhm. Mhm. Na pole kwa kukata. Na hivi unaamini kuwa ushirikina ni kitu ambacho kinafanya kazi? Umesema upo sawa, lakini je, unahisi ushirikina unafanya kazi? Mhm.
Ushirikina unafanya kazi bro, kwa sababu ndio maana kuna good and evil, unaona.
Mhm. Mhm.
Ushirikina unafanya kazi na utafanya kazi pale ambapo mahali ambapo pako empty. Unaona sasa wewe kama umekaa tu huko uombi ama utafuti Mungu kwa njia moja ama nyingine, ushirikina upo, na mtu akisema mimi leo nakufanyia nakufanyia na itakuwa kwa sababu anatumia vitu ambavyo si vya ulimwengu huu, bali ni mapepo, yani mapepo, vitu havieleweki, unaona.
Mhm. Mhm. Itakuwa. Kwa hivyo mhm. Mhm. Eh, kabisa. Yes, CANNIBAL. Mtu amekuita show sasa hivi, anasema namhitaji CANNIBAL katika performance yangu.
Yeah.
Utapiga nyimbo zipi? Na mafans watakuwa wanadai wanataka ucheze Kichwa Kibovu, na utakumbuka kuwa wewe umevuka upande wa pili.
Yeah. Yeah.
Itakuwaje sasa kubalance mafans pale? Maana utakuwa uko stage na watu wanataka CANNIBAL. Yes.
Kwanza nilijitenganisha kabisa na performance zingine za mahali fulani fulani kama vile maklabu nini nini.
Mhm, mhm.
Nimejitoa kabisa hapo kwa sababu maandiko yanasema kwamba nimezaliwa upya ndani ya Kristo.
Mhm. Naam.
So kila kitu kimekuwa upya, unaona.
Mhm. Mhm.
So nimepata marafiki wapya na nimeona, manake marafiki walinikimbia na nini.
Yes. Aha.
Nimepata watu wapya, kila kitu kwa maisha yangu sasa hii imebadilika.
Mhm. Mhm. Yes.
Sio yule CANNIBAL mlikuwa mnajua.
Mhm.
So kwangu mimi kuimba, siwezi kuimba kwa sababu itakuwa zinagongana na what I have, kwa sababu nime receive the spirit of God which is holy.
Mhm.
Unaona, my body, mwili wangu ni temple ya Mungu na siwezi kufanya kitu ambacho kiko against, nitakuwa na haribu.
Mhm. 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 Naam.
Kitu chengine ni kwamba hizo ngoma kwangu saa hii ni testimony.
Yes.
Nitaambia mtu nimetoka hapa, kweli sikatai nilifanya wakati ule, lakini sasa hivi Mungu haoni yale ya nyuma, anaona kuanzia ulipopokea Yesu mpaka sasa, anakuona mwana wake.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Unaona, sasa kwangu mimi ni ushuhuda.
Kabisa. CANNIBAL Shatta, tutakuwa tunazungumza naye hapa ndani ya studio, tunafunguka mengi, na pia nakuambia akikuja kwenye show basi usije uka request mambo ya street hustler, ashaondokaga huko.
Yes sir. Yes sir. Au sio?
Tukizungumzia muziki yako ambayo unafanya sasa hivi, je, tunaweza weka katika kategori gani? Bado tunaweka katika kategori ya hip hop ama labda tuelezee tuelewe vizuri?
Okay, sasa hivi nimeamua kuwa much more versatile.
Naam.
Nisijifungie sehemu moja, japokuwa usinipime kwenye hip hop. Sio ukaona mjomba kaenda hii kapiga hii basi hapa hayupo, kwa sababu my next track ni hip hop ambao naachilia.
Mhm. Ehe. Ehe. Mhm.
So mimi naweza sema tu niweke katika kitengo tu cha msanii overall. Mimi ni msanii, unaona?
Umeshinda awards nyingi sana na nadhani katika ulikuwa msanii wa kwanza kushinda Channel O Awards wa hip hop na pia Kisima Awards.
Yeah.
Hivi katika gospel music, je, ungekuwa unapigania pia upande wa awards ama wewe unaangalia tu award?
Sasa kwenye gospel unajua ni tofauti, kwa sababu hapa kile kilicho muhimu kwa Mwenyezi Mungu ndio sisi, kwangu mimi, wacha nijiongelee mimi, kwangu mimi ndio muhimu.
Mhm. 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 Kweli.
Unaona? So kile kilicho muhimu kwa Mwenyezi Mungu ni souls, yani roho, uokofu wa mwanadamu.
Mhm. Mhm.
Unaona? So mimi sahii hapa naangalia souls, naangalia uokofu. Nataka niwaganyie wenzangu wale ambao hawajui kile nilichopokea mimi.
Mhm. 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 Mhm.
Kile kitu kizuri nilichopokea nataka niwaeleze wengi, basi tuje tumtumikie Mungu, tumwimbie Mungu na itakuwa sawa, kwa sababu inawezekana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama mimi niliweza, wewe kwa nini utashindwa?
Aha. Lakini pia ni vizuri umejizungumzia wewe, lakini tukiangalia gospel music in general, imekuwa na pia scandals nyingi.
Yeah. Yeah.
Labda mi nitaenda tu direct, sipendagi kuficha. Ukiangalia kama vile Bahati anavyofanya mziki wake, kuna wakati mimi kama DJ naenda kucheza mahali unaambiwa hapa usicheze nyimbo za Bahati, usicheze nyimbo. Ni kwa sababu mtu anahisi kuwa anafanya music tu for the sake. Yaani mtu anafanya mziki verse chorus verse chorus, kwenye intro ndo anamtaja Mungu, alafu anasema that's gospel music. Je, wewe kulingana na picha yako unahisi hilo ni sawa? Na ni kitu gani ambacho kinaweza kufanywa kwenye gospel ndio tukaregesha ile picha ya imani ya gospel music?
Kitu ambacho naweza sema, kwanza ujue ukifanya gospel music hufanyi kwa akili zako, bali unaongozwa na Roho Mtakatifu kwanza.
Naam. Naam. Mhm.
So si ministry yako, it is the ministry of the Holy Spirit.
Mhm.
Unaona, wewe ni chombo tu unatumika kukamilisha kile Mungu anataka kufanya kupitia wewe.
Mhm. Mhm.
Unaona, kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba hawa wasanii wa gospel ambao wanafanya kama hivyo umesema, ni kwa sababu pengine hana mtu wa kumguide kama spiritual father, hana pastor ama nini, mtu ambaye anamwambia hapa umekosea, hapa fanya hivi ama fanya hivi.
Naam. Yes. Yes.
Au mtu kama yule kanisani hata akanyagi, yeye anaimba tu gospel chumbani kwake, kwa nyumba, anaingia studio, basi ndio hivyo imetoka, unaona.
Mhm. Gospel, aha. Mhm.
Ama vile vile hana fellowship yoyote na Mwenyezi Mungu, kwa sababu salvation wanasema ni personal, ni relationship yako wewe na Mwenyezi Mungu, unaona.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Hutaambia mtu wala mtu hata kuja kukuambia ati wewe umefanya hivi nini.
Yes.
Wewe uko answerable to God.
Very true.
Sisi tutasema tu hey, lakini cha muhimu ni Mungu anasema nini juu yako na wewe unaishi vipi.
Yes.
Wewe na yeye ndio utajua. So vitu kama hivyo hata mimi huwa siongee, kwa sababu huwezi jua yule mtu anapiga magoti pale akiwa peke yake anamuomba vipi Mungu wake, unaona.
Kabisa. Mhm. Kabisa.
Lakini ni muhimu kuwa na spiritual father, ni muhimu kuwa na fellowship na Mwenyezi Mungu, na ni muhimu pia kujiweka katika mazingira yale, maanake unaambiwa conduct yourself holy, ndio ili mtu mwingine akiona huu ndio wokovu, basi mimi pia ningependa kuwa mwokovu kama.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Very true. Mhm. Kweli. Mhm.
Lakini sasa mtu akiona hii brother amefanya hivi, hii sitaki, hii ionekana hii, unaona.
Noma. Aha. Haileti picha nzuri. So tuzungumzie nyimbo yako mpya Joy. Nimeona video imekaa tu imetulia vizuri, msumari umesimama.
Kabisa.
Kideri wala si mdokoi, nimesharudi na waacha hoi hoi, chini ya mwamba hapa hautoboi, nitampa sifa. Nasema joy, joy, full of joy, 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 full of joy.
Labda inspiration yake ilikuwa nini? Naona kidogo pale ni kusema tunatesa, naona kidogo kwenye wokovu pia tunaweza kupata bash nzuri na video nzuri.
Yeah.
Anyway, nini ilikuwa msukumo wako wa kufanya hiyo nyimbo? Alafu yote 9 10, ningependa kujua labda unatuandalia album, kitu kama hicho, EP katika gospel music na industry, ama mipango yako tu ni gani kama Cannibal kwa
Yeah. Okay, joy nimeongelea ile furaha ya Mungu.
Naam.
Unajua kuna furaha tu ya uso, kumbe ndani unaumia.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi nimeongea furaha ya the spirit man.
Yeah.
Unaona, the joy of God. Unaona, tunaambiwa mahali popote Mungu yuko kuna Kuna freedom na kuna furaha, unaona.
Naam. Mhm.
So Mungu mimi amenishangaza kwa sababu nilikuwa nadhani nikiacha secular nitalala njaa, nitashindwa kulipa nyumba, vitu fulani fulani, kwa sababu nimezoea maisha fulani, unaona.
Mhm. Kweli. Kweli. Yes.
Ama niliona labda sitaweza kutembea, maanake kwa tumezoea mambo fulani fulani, unaona, mitungi nini, unaona.
True. Yeah. Mhm.
Lakini kwangu mimi amenipa amani ya ajabu, amenipa furaha ya ajabu.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi mimi ni baba watoto wawili, unaona.
Very good.
So namuona Mungu kila kukicha, kila uchao, kila upande nikiangalia namuona Mungu, kwa sababu namtafuta yeye, na unapomtafuta Mungu basi utampata, utamuona.
Mhm. Mhm.
So nilikuwa nimepata furaha isiyokuwa na kifani, ambao nikasema wacha watu wajue basi kwenye ukiwa na huyu Yesu mambo yanakuwa tofauti, mambo sio vile unadhania.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Unajua watu wanaona labda wokovu ni hata mimi nilikuwa naona hivyo, naona hii labda ni kuvaa ki design fulani, unavaa masuruali yale ya Tokyo, yale ya kupigwa pasi, yale viatu vya hivi vya kudunga nchoche, lakini Mungu anakuita vile ulivyo, unaona, na anakutaka vile ulivyo, anakupenda vile ulivyo.
Naam. Eh, kugumu. Ehe, kweli. Mhm. Naam. Mhm.
Manake mimi niliitwa hivi hivi na marasta yangu na nini, na kupitia hizi rasta zangu wengi wameokoka kupitia hizi rasta zangu, nikisimama nikitoa ushuhuda wangu.
Kweli. Aha. Kweli, vizuri sana. Aha.
So Cannibal right now anafanya EP, na hii tuseme ni ngoma ya pili, ni ngoma ya pili kwenye hiyo EP, na tarajia kolabo locally, internationally, nje ya Kenya, Tanzania, Zambia, Uganda.
Mhm. Aha. Naam. Mhm. Mhm. Yes. Naam. Very good. Mhm. Exclusive labda nani exactly?
Wacha hiyo niwekee kwa sababu
Aha.
nitakuwa nimemwaga mtama kwenye kuku wengi, si?
Kabisa.
Yeah.
So tufanye subra. Nilikuwa nataka kuuliza swali ile umenijibu. Umesema uko na daughters wawili, ila tunamalizia kwa sababu ya muda pia.
Yeah.
Daughters wawili. Ukisikia mtu anasema kuwa wasanii ni watu ambao hawawezi tulia kwenye ndoa, hawawezi kaa katika familia. Je, mtu kama huyo utamwambiaje?
Mi nitamwambia huyo anavyosema sivyo, kwa sababu wengi nimeona na wako kwenye ndoa mpaka sasa hii, na inategemea tu wewe how responsible you are as an artist.
Mhm. Naam. Je, Cannibal amesimama wapi?
Cannibal, mimi naweza sema mimi neno limeninyoosha, kwa sababu ukiishi kulingana na neno la Mungu, hatuishi kwa sababu yetu, tunaishi kwa sababu ile Mungu amekuweka hapa duniani kuishi.
Mhm. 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 So kuhusiana na familia na watoto hapo, umesema una watoto wawili, labda huko kwenye ndoa ama na watoto wawili wako kando.
Kuhusiana na familia na watoto. Yeah. Nipo kwenye ndoa, nipo kwenye ndoa, nipo kwenye ndoa.
Ah, ndio swali langu hilo kabisa.
Msimamo wangu.
That's Cannibal.
Yeah.
Tumekuwa naye tukizungumza pia, nafurahia kwa wasanii kama hao wanakuja kuweza kutuinspire, kuweza kutuelimisha, na kando na burudani tu pia unaweza kuzingatia vitu na kutazama vitu katika mtazamo tofauti.
Yes.
You understand? Ndio maana tunaita Rojo Rojo Friday, tunakupakulia vitu vya tofauti, chakula ambacho kina ladha, aina tofauti. Nadhani watu wa Mombasa mtanielewa zaidi. Yes, it's all about Rojo Rojo. Instagram, Facebook, Twitter, maybe TikTok. Cannibal anapatikana wapi? Watu wazidi kumfuatilia.
Yeah, kwanza ningependa sana watu wangu wa Rift Valley, LD, mazee bwana, mimi ni mtu wenu.
Yes. Mhm.
So si ati kwa sababu nimebadilika munikimbie kimbie bana bana.
Mhm. Uh-huh.
Mungu anawapenda pia nyinyi.
Yes.
So ningependa munifate pale kwenye YouTube kama Cannibal Chosen One, Cannibal Chosen One, musubscribe, muview, mushare kwa marafiki.
Yes. Mhm. Mhm.
Ngoma yangu mpya inaitwa Joy, upendo wa Mwenyezi Mungu.
Mhm. Mhm.
Alafu kwenye Instagram vile vile Cannibal Chosen One, mnanifollow pale.
Mhm.
Kwenye Facebook page yangu inaitwa Cannibal Chosen One hivyo hivyo.
Mhm. Mhm.
Yeah, kila mahali Cannibal Chosen One. Ukiwa una comment unaweka pale, ama unaniongelesha kwenye, unani DM nini, tunalonga ama vipi?
Mhm. Mhm. Kabisa.
Yeah.
Anyway, tumemaliza lakini sitamuacha bila kujua kitu kimoja. Mimi namjuaga Cannibal kama Ralph Masai. So ni kitu ambacho kimekuwa kinisumbua kwa sababu hata kwa nyimbo yake anasemaga mjukuu wa Masai.
Masai, yeah.
So ikaniachaga kuwa huyu mbona Masai anatokea Mombasa? Lakini kidogo inakuwaje bro? Alafu kidogo naona tena bado Mombasa ndo roots.
Mimi kusema la kweli, ni jina la familia. Masai ni jina la familia, na wazee wangu walikuwa wanaishi Masailand.
Ni jina la familia.
Unaona, so yule babu yetu alizaliwa huko Masailand, alafu akaitwa hilo jina, sasa likatambaa mpaka kwetu sisi.
Aha, aha. Aha. Aha.
That's great bana.
Yeah.
At least nimemjua Cannibal na leo amenifafanulia hilo jina. Nilikuwa sijuagi kwa nini anazungumzia kuhusiana na mimi nilikuwa najua anatoka katika jamii yetu tukufu ya Masai. Anyway, that's Cannibal. Tumemaliza na tunafurahia sana kwa wote ambao mmetizama, na tunafurahia sana kama umepata mmoja, mawili au matatu la kuzingatia, basi itakuwa bora zaidi.
Asante sana.
I go by the name the Lyrical DJ Sweet K @DJ_SweetK kwenye Instagram na Facebook. Alafu kabisa pia unaweza kunifollow kwenye YouTube channel yangu DJ Sweet K Sweet Entertainment TV. Sifa zangu ziende kwa producer wangu Timothy Kiptoo ama DJ 1GB ukipenda, ambaye anafanya tunakuwa tumeng'ara vizuri kwenye site na tunakaa tunaleta audio ambayo iko clear, stereo ambazo ziko safi, kuweza kutupatia support ndani ya Kass TV Sambaland Show. Ila kwa sasa goodbye, kuwa na mchana mwema.
Mina bwaga zege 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 zege, moyo wangu umejaa amani, upendo wake ni umegemege mege mege, palipo Mola tele burudan. Chosen one, na nimetuliza ndani ya Kass TV. The show is Sambaland Show. Ama vipi, DJ Mkali, DJ Sweet K. Boom shit. In the presence of the Lord, there is fullness of joy. Run it, run it.